Kafa billahi shahida. Amma ba'du, ndugu zangu katika iman, tunaendelea na risala yetu Alwasaya Shar'iyya lilhayati Zawjiyya, usia wa kisheria kwa wanandoa. Na leo tunaanza upande wa mke au upande wa muolewaji. Ukhti zauja, dada yangu muolewaji, tadhakari anna zawaja ni'matun min Allahi alaika, kumbuka kwamba ndoa ni neema ya Allah kwako wewe. Ndoa ni neema, na kitu chochote ambacho ni neema inatakiwa kilindwe. Kama ni neema, jua kwamba utakuja kuulizwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Qala alayhi salatu wassalam wa huwa yukhatibu an-nisa, amesema Mtume sala na salam ziwe juu yake akiwahutubia wanawake, laalla ihdakunna tatulu aimatuha, huenda mmoja wenu akakaa muda mrefu kwa wazazi wake hajaolewa na wala hajapata aliyemchumbia. Laalla ihdakunna tatulu aimatuha min abawaiha, huenda mmoja wenu atakaa muda mrefu nyumbani hajaolewa. Thumma yarzuquha Allahu zawjan, kisha Allah akamruzuku mme. Wayarzuquha minhu waladan, na Allah akamruzuku kupitia mume huyu mtoto. Hadithi imekuja katika silsilatu sahiha ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ya 823. Fasamma zawju rizqan, Allah akamuita mume ni riziki. Wasamma alwaladu minhu, na Allah akamuita mtoto ambaye katokana na mume huyo, walmali na mali, rizqan, kwamba ni riziki. Wanamatun yuhafadhu alaiha, na neema siku zote mtu huwa anailinda, huwa anaichunga. La yufarratu fiha, na wala mtu achupi mipaka katika neema hiyo. Idha kunta fi na'matin far'aha, ukiwa katika neema ilinde. Fa innal maasi tuzilu ni'ami, kawaida ya maasi huwa yanaondoa neema. Wadawimu alaiha bishukri lilah, na udumu katika neema hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal ilaha sari'u naqami, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuadhibu. Kwa hiyo huu ni usia wa kwanza anaelekezwa wewe dada yangu uliyoko katika ndoa, na wewe dada yangu ambaye unayetaka kuolewa, ujue kuwa ndoa ni neema, ilinde, ichunge, ihifadhi. Ni wangapi ambao hawajaolewa wanatamani wangeingia katika neema ya kuolewa? Kwa hiyo wewe usije ukaona kwamba sasa ushashiba, hali ya kuwa wewe bado. Usia wa pili anahusiwa mwanamke, ukhti zauja, dada yangu muolewaji au dada yangu unayetaka kuolewa, tadhakari anna ta'ata zauji, kumbuka kwamba kumtii mume min asbabi dukhuliki aljanna, ni katika sababu za wewe kuingia peponi. Qala alayhi salatu wassalam, nasema Mtume sala na salam ziwe juu yake, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano. Na wewe nakudhania kheri kuwa unaswali swala tano. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani. Mimi nakudhania kheri kwamba wewe Ramadhani umefunga. Wahafadhat farjaha, na akahifadhi sehemu yake ya siri. Mimi nakudhania kheri kwamba wewe unalinda sehemu yako ya siri. Wa ataati zawjaha, na akamtii mumewe. Mimi nakudhania kheri kwamba wewe unataa kwa mumeo. Haya manne, qila laha, ataambiwa mwanamke huyu, udkhuli aljannata min ayi abwabi aljannati shi'ti, ingia peponi kupitia mlango wowote wa pepo ambao utakaotaka. Pepo ina milango mingi. Hunaka babu Rayyan, kuna mlango unaitwa Rayyan. Babu sadaqa, kuna mlango wa sadaqa. Babu zaka, babu aljihad. Angalia ofa hii ambayo unapewa siku zote. Sisi twatamani kupewa ofa kwa mitandao, kupitia mitandao ya Ya Vodacom na Tigo na nini, na mtu anafurahi sana. Changamkia ofa hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba haya manne ukiyashika ukayafanyia kazi na ukaongeza mengine ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukachanganya na haya manne, ni moja katika sababu za wewe kuingia peponi. Wa idha alimti anna aljannata khuffat bilmakari, utakapojua wewe dada yangu kwamba pepo imezungushiwa mambo yenye kuchukiza, fahadhihi alarba'i tahtaju ila sabri, haya manne yanahitajia uvumilivu. Usije ukayaona haya manne ukaona ni mepesi sana, haya ni mazito. Wa mujaharatu nafsi linaili alkhairi alazim, na kupambana na nafsi ili uweze kupata kheri nyingi. Wa huwa aljanna, na kheri zenyewe ni pepo. Angalia ofa inatolewa kwamba mtu atakayeishi na haya akachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ofa ya kuingia peponi kupitia mlango wowote ambayo mwanamke huyu atakaotaka. Kwa hiyo huu ni usia wa pili ambao unaelekezwa kwa nani? Kwa mwanamke. Usia wa tatu, ayatuha zawj, ayatuha zawj, ewe dada yangu, ewe mke, talabu talaqa min duni sababi shar'i sahih min asbabi istiqaq al-uquba yawm al-qiyama, kutaka talaka bila ya sababu za kisheria zilizo sahihi ni miongoni mwa sababu za wewe kustahiki adhabu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuombaomba talaka. Qala alayhi salatu wassalam, asema Mtume sala na salam ziwe juu yake, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote, salat zawjaha talaqan, kamuomba mumewe talaka, fi ghairi ma ba'sin, bila ya tatizo lolote, faharamun alaiha raihatul janna, ni haram kwa mwanamke huyo kunusa harufu ya pepo. Kama ameharamishiwa kunusa harufu ya pepo, maana yake pepo kuingia ndo kabisa hawezi kuingia. Kwa hiyo tahadhari sana na neno talaka kinywani mwako, jiweke mbali sana na neno talaka kinywani mwako, kwa sababu talaka ni katika maneno ambayo anayapenda sheitani Iblis alayhi laana. Wa talabu alkhulu min ghairi sababi, na mwanamke kudai kujivua kwenye ndoa bila ya sababu yoyote, min alamati nifaq, ni moja katika alama za unafiki kwa mwanamke huyo. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sala na salam za juu yake, almukhtaliatu, wanawake wanaojivua bila ya sababu, hunna almunafiqatu, hao wanawake ni wanafiki. Usia wanne ambao wanapelekwa kwa mwanamke pia.